Na haya ndio makosa 10 aliyoyafanya Zuchu mpaka ana design kama anataka kuharibu maisha yake hivi. Of course sijui kama itafika 10 kweli, but let's go. Kosa la kwanza ambalo Zuchu analifanya ni kung'ang'ania sehemu ambayo kidogo ina kashikashi na heka heka nyingi. Hili ni kosa la kwanza kubwa sana ambalo huenda likamharibia maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Unajua mtu unapokuwa mdada mkubwa unatakiwa ujaribu kuangalia maisha yako yanakuwaje, kwa sababu umri wetu haurudi nyuma, umri unakwenda mbele. Sasa hili swala la kung'ang'ania mahusiano ambayo hayaeleweki yanahusiana na nini ni bonge moja la kosa kwa msichana ambaye tayari una miaka 30 plus. Zuchu mwaka huu anaingia miaka 32 na bado ameshikilia mahusiano ambayo hafahamu yanahusiana na nini. Hiyo ni mbaya sana, na si kwa Zuchu peke yake, hapa nazungumza ni kwa kila mtu, yani na sio kwa mahusiano peke yake, nazungumzia kwa kila kitu. Ikiwa umefanya kitu kwa muda mrefu sana na bado unaona kama unapiga tu mark time huko pale pale, huendi mbele, husogei, hebu jaribu kubadilisha. Yaani ukiona vitu vibadiliki, badilika wewe. So Zuchu, hiki ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuja kumfelisha sana huko mbele, ambapo tayari atapoteza mvuto wake na mwisho siku hakutakuwa tena mtu ambaye yuko serious akimtaka Zuchu awe kama mama wa nyumbani, yani ile serious serious kabisa ile, kila mtu atamchukulia hivyo, mnaelewa. Japokuwa ndoa sio kila kitu, ndoa sio ndo nini wanaita yaani ndoa kwa kifupi sio kila kitu, lakini kwa sababu Zuchu mwenyewe anaonekana anaipenda ndoa, ikikufika ni stara. Kwa hiyo hili swala la kung'ang'ania sehemu ambayo haieleweki, Zuchu kidogo inaweza ikaja kumfelisha. Hilo ni kosa la kwanza analolifanya, sijajua kwa nini hawamwambii. Kosa kubwa sana la pili analolifanya Zuchu ni kuwapatia nafasi wabaya wake kuweza kumcriticize na yeye akapokea ile bad energy ambayo inatumwa kutoka kwa wabaya wake. Hakuna kitu ambacho kinamuuma mbaya wako kama akufanyie kitu kibaya halafu wewe usijali ukaendelea na maisha yako, ukaendelea na mambo yako. Ni ngumu sana na sio rahisi kuweza kuacha yapite mengine, lakini ukiweza kumaster katika hiyo kitu basi itaweza kukusaidia sana. Sasa kwa mfano Juma Lokole amekuwa akimcriticize sana Zuchu, kumsema hapa na pale, mafumbo, vijembe, madongo, na Zuchu amekuwa akipokea in a negative way, kitu ambacho kinamuumiza. Hivi unajua unapokasirika ama kuchukia ni wewe ndiye unayeumia na si mtu aliyekuchukiza. Kwa hiyo hii inaweza kukusababishia matatizo mengi sana, matatizo ya kiroho, ya kimwili na ya kiakili. Unaweza kuanza kuumwa akili, mental health ikawa haiko stable, ukashindwa kufanya kazi zako. Unaweza ukapata vidonda vya tumbo kwa kujali fulani anasema nini. Na kama ambavyo Gigi alitoa ushauri wake kwamba unapokuwa mtu maarufu kubali kila ambacho kinakuja, yani umaarufu una gharama na gharama zenyewe ndio hizo. Sasa inaonekana Zuchu anashindwa kubeba hii mizigo ambayo inakuja kama gharama ya umaarufu ambao yuko nao. Lakini kosa la tatu ambalo Zuchu analifanya ni kuchukulia kila kitu too serious. Kumbuka Wasafi ni redio na imekuwa ikiwasema watu wengi sana katika kipindi chao cha Mashamsham, kama mastaa wanasemwa sana pale kwa sababu ni kipindi cha umbea kile. Kwa hiyo Zuchu yeye akawa amesemwa kwamba kwa nini haolewi na Diamond, mara sijui hatakwi, mara bla bla bla, yani hivyo mafumbo mafumbo mengi sana yanatokea. Lakini Zuchu amechukulia hii issue serious sana, kitu ambacho kinamuumiza yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu unafaa tu viache viende, viache vipite, kwa sababu wewe unanuna, lakini kuna Wolper amesemwa sana na hajakasirika. Kuna watu kibao wanasemwa sana na hajakasirika, na Zuchu anajua kabisa kwamba kile kipindi kinatafuta content pia kwa sababu ya kukifanya kikue, kampuni ikue na nini. So sometimes kutumika kwa jina lake si vibaya, japokuwa inamuumiza kwa namna moja ama nyingine, lakini ndo hivyo tena jamani, kuna vitu vinakuwa haviepukiki, kwa sababu Diamond mwenyewe ameamua kulikalia kimya, hatujui kwa nini amekaa kimya, anamwacha Zuchu aendelee kuaibika, kuendelea kupata depressions na nini, na ana claim kwamba anampenda Zuchu. Je, kuna upendo kweli hapa kama mtu anaweza kufanya hayo yote na akaangaliwa tu na bosi wake? Kosa lingine ambalo analifanya Zuchu na huenda likamgharimu ni kuongea sana. Kuongea. Zuchu alikuwa anajaribu sana kuwa mpole, yani alikuwa anajaribu sana kuact kwamba yeye sio mjibuji. Alikuwa anataka kufuata nyayo za Hamisa Mobetto kwa sababu kama mnavyojua Hamisa sio mzungumzaji, japokuwa inawezekana kwa namna moja ama nyingine na jeshi lake analitumaga, lakini Hatujawahi muona Hamisa akiwa anajibizana na watu. Sasa Zuchu mwanzoni alikuwa yuko hivyo, hajibizani na watu, mkimya, mpole, lakini tunaona sasa hivi anamfika shingoni na uvumilivu unamshinda, ameanza kuwa anajibu. Kitu kibaya kikimhappen anamjibu. Tukumbuke kile kipindi cha Mange Kimambi alimjibu Mange, moto ukawaka. Kuna kipindi nani mwingine sijui alimchokoza, ni nani mwingine alimchokoza hapo katikati wa kazi, yule mwanamuziki wa zamani alimchokoza kikaumana. Juma Lokole kutokea Usafini hapo hapo katika lebo ambayo yeye mwenyewe pia anafanya kazi, amemchokoza tena kwenye kipindi kimeumana. So hii inaweza kaja kumletea matatizo kwa sababu Zuchu jamani, hatutegemei kuona brand yake ikishuka. Na kukuza brandi ni pamoja na kuangalia sana kitu ambacho unakizungumza. Watu wanaweza ukazungumza tu kitu kwa wema, lakini watu watachop kile kitu kibaya ambacho uliteleza ukazungumza katika kuzungumza kwako kwa hasira, na kikaja kukuharibia katika career yako yote. Yaani unaweza ukaja kujiharibia kwa dakika 0 kwenye career ambayo umeitengeneza kwa miaka 3, 4 mpaka 5. So Zuchu anahitaji kuwa mtu mzima sasa na atumie akili sana katika kuishi na binadamu, asitumie moyo. Kwa sababu binadamu wengi sana hapa duniani ukitumia moyo kuishi nao utaumia mno kuliko ukitumia akili. Wewe tumia akili, puuzia wanayoyafanya, puuzia wanayokufanyia, endelea na maisha yako. As long as hawakuchuni ngozi, bwana wakuumizi, basi wewe endelea na maisha yako, muombe Mungu na kila kitu kitakuwa sawa. So hayo ni makosa ambayo Zuchu amekuwa akiyafanya mara kwa mara, japokuwa ana yake mengi sana mazuri anayoyafanya. I don't know why watu wamekuwa wakimcriticize sana, wakati Zuchu ndio moja kati ya mastaa wakubwa kutokea barani Afrika ambaye ametajwa katika mastaa bora zaidi kutokea East Africa. Huku ukanda wetu ni Zuchu. Hakuna star kutoka Kenya, Uganda wala hapa Bongo mwingine aliyetajwa katika orodha ya mastaa wa kike wanaofanya vizuri zaidi hapa Afrika. Sasa sijui kwa nini watu hawaonagi hayo na wanachoona wao ni kutafuta mabaya. Unajua sisi wa Bongo ni waoga sana, sawa, tunalikubali hilo. Sisi hatuna roho za Kikenya, ni waoga sana, lakini ni tuna roho mbaya jamani. Chichichichi. Tunashindwaga hata kuzificha roho zetu mbaya sometimes. Umpendi mtu amefanikiwa kuliko wewe, basi nyamaza. Lakini wewe utatafuta tu namna ya kumfikishia ujumbe kwamba sikupendi kwa sababu una hiki, una kile, unajifanya unaringa. Yo, that is not even good guys. Hebu wewe just try to live your life. Ishi maisha yako, kaa kivyako vyako, uone kama kuna mtu atakusumbua kichwa. Fight, pambana kwa ajili ya maisha yako, achana kabisa na maisha ya mtu mwingine, kwa sababu mara nyingi unachokitoa ndicho unachopokea guys. Yani hiyo wanakuambiaje, malipo ni hapa hapa duniani, ndo hiyo unachokitoa. Ukitoa bad energies, kumbuka utapokea bad energies hapa hapa duniani. Na ukitoa good energies, ukasupporti watu, ukawapenda watu, na wewe utazipokea hizo baraka za kusapotiwa, kupendwa, kupata kibali hivyo. Lakini kama roho yako ni nyeusi, kumbuka utakutana na vitu vyeusi vingi. Yani vitu vyeusi ndio vitakuwa vinakuandama kwa sababu ya roho yako chafu. Wewe kama unataka kuamini, angalia tu comments za watu wenyewe, wana commentigi vibaya kwenye picha za watu ama videos za watu. Ingia kwenye profile zao, alafu angalia lifestyle zao ambazo wanaishi. Utagundua kwamba wengi ni watu ambao hawana maisha, hawana kitu, hawana jambo. Kwa sababu roho zao ni nyeusi. Saa ngapi watapatiwa vitu vyeupe? So guys, Zuchu kwako hii kama utaiona ama utafikishiwa ujumbe, but ukiweza kufix hivyo vitu ambavyo tumekwambia, basi utaishi maisha yako vizuri sana. Na kongole kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukiendelea kuifanya, kupeperusha bendera ya Tanzania, Afrika nzima, huko duniani. Sio jambo dogo. Mimi sina la ziada. Bye bye.